Lakini maswali iko, lazima hiyo maswali serikali itusaidie baada ya kufanya uchunguzi wa ndani.
Yeye amekuwa ni kigogo kwa siasa ya Kenya nzima.
Lakini kama Kenya Kwanza wanataka tuungane pamoja kwenda mbele, lazima watu wazungumze, vitu ziweke kwa meza. Sasa tufanye harusi ya maana, tuende mbele pamoja. Si namna hiyo?
Where leaders from the Orange Democratic Movement are calling for swift investigations to clear uncertainties surrounding the death of the former Lugari Member of Parliament Cyrus Jirongo. Speaking during a visit to Jirongo's home in Kakamega, senior ODM officials also shifted into political rhetoric, reaffirming their pact with the government under the broad-based agreement. NTV's Laban Shaban with the details.
The family of the former Lugari MP Cyrus Jirongo hosted officials of the Orange Democratic Party in Lumakanda, Kakamega County, within the constituency he once represented in the National Assembly.
So, lakini mpango ya Mungu.
It was a moment to condole with the family as they remembered the man with whom they had shared the political arena.
Yeye amekuwa ni kigogo kwa siasa ya Kenya nzima na amekuwa ni kiongozi wa kitaifa kando ya kuwa kiongozi wa jamii ya Waluhya.
Pressure is now on the Directorate of Criminal Investigations to answer emerging questions.
Lakini maswali iko, lazima hiyo maswali serikali itusaidie baada ya kufanya uchunguzi wa ndani, tujue nini ilifanyika. Kwa mfano, ile basi ambayo inaitwa Climax ilikuwa imebeba abiria 65 na ilikuwa inaenda Busia, na hao ni Waluhya, si ndio? Na Waluhya si wanajua Jirongo? Iko Luhya hajui Jirongo? Sasa hao watu hakuna hata ule mmoja aliona hii maneno.
The unease within the Orange Party on the working arrangement with the government ahead of the 2027 polls was glaring.
Hiyo ni ile uhusiano ambayo tuko nayo, ile ambayo tulipiga sahihi mpaka 2027. Lakini tukienda mbele, hii hatukupigia kura. Hii hatukufanya nini? Tukipiga kura. Lakini tuliingia hapo njia kwa njia hapo kwa barabara.
Lakini kama Kenya Kwanza wanataka tuungane pamoja kwenda mbele, lazima watu wazungumze, vitu ziweke kwa meza. Sasa tufanye harusi ya maana, tuende mbele pamoja. Si namna hiyo?
Sisi tulienda kwa kura ya chama. Tukaenda kwa kura ya chama. Mimi nikapigiwa kura na watu. Sema nilipatia kura. Hiyo maneno msipomaliza, hii watu wananiambia sasa wewe unaenda mahali wako tu wakupendi.
The late Jirongo is set to be interred on the 30th of December at his Lumakanda home in Kakamega.
Na kiongozi pia wa kitaifa.
Laban Shaban, NTV.
Viongozi wa chama cha ODM wanaomba uchunguzi wa haraka ufanywe kubaini kiini cha kifo cha aliyekuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo. Wametoa ombi hilo walipozuru makazi yake Kakamega, ambapo siasa za mustakabali wa chama hicho kikiwa ndani ya serikali ya broad-based zilitanda. Laban Shaban anaarifu.
Viongozi wa ODM wamefika kijijini Lumakanda, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, kuomboleza na familia ya mwenda zake Cyrus Jirongo.
So, lakini mpango ya Mungu.
Walimtaja kuwa shujaa aliyeunga sera za chama chao na kuuliza maswali kuhusu kifo chake.
Lakini maswali iko, lazima hiyo maswali serikali itusaidie baada ya kufanya uchunguzi wa ndani.
Siasa za mwelekeo wa chama cha ODM kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 na ushirikiano na serikali ya Rais William Ruto pia zilishamiri.
Hiyo ni ile uhusiano ambayo tuko nayo, ile ambayo tulipiga sahihi mpaka 2027. Lakini tukienda mbele, hii hatukupigia kura. Hii hatukufanya nini? Tukipiga kura. Lakini tuliingia hapo njia kwa njia hapo kwa barabara.
Lakini kama Kenya Kwanza wanataka tuungane pamoja kwenda mbele, lazima watu wazungumze, vitu ziweke kwa meza.
Sasa tufanye harusi ya maana, tuende mbele pamoja, si namna hiyo?
Kwa upande mwingine, kumeibuka tofauti kati ya viongozi wanaotoka magharibi na wa eneo la Nyanza, wakidai kuna njama ya wao kuondolewa kwenye uongozi wa chama hicho kinapojipanga kuunda ushirikiano thabiti na serikali.
Na kiongozi pia wa kitaifa.